Familia moja katika eneo la Mishomoroni inaendelea kumtafuta mwana wao wa miezi 8 anayedaiwa kuibwa Alhamisi wiki iliyopita.
Consolata Wamboi aliibwa na mtu asiyejulikana wakati mamake alipoenda dukani. Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Alhamisi wiki jana, familia hii mtaani Mshomoroni, kaunti ya Mombasa, ilipata pigo kubwa baada ya mtoto wa kike Consolata Wamboi kukosekana chumbani. Mamake Consolata, Joyce Wairimu, ambaye hadi sasa anakumbwa na jinamizi la kumpoteza mwana, anasema alienda dukani anakofanya biashara na baada ya dakika 10 Consolata aliibwa.
Nilipoulizwa kama ni mimi nimeenda na mtoto, kitu ya kwanza nilisikia kama kufaint. Cause hata sikuwa nimefunga duka, nilikuwa naja tu kama kujisaidia hapa nyumbani cause biashara yangu haiko mbali, ni hapa tu karibu.
Mtoto huyo wa kike wa umri wa miezi 8 alikuwa ameachwa chumbani akicheza na watoto wengine wawili, mmoja akiwa wa miaka 7 ambaye ni dadake mkubwa. Lakini ni nani alimuiba mtoto? Na aliyemuiba alijuaje mamake hakuwa chumbani?
Nilipoenda dukani, nilimwacha anti yangu akimnyonyesha mtoto. Saa mimi kurudi, sikupata mtoto na anti yangu. Saa mimi nilivyomwangalia mtoto, nikimkosa nilifikiria ni anti yangu ameenda na yeye.
Hata ukienda kila mahali wote wanakuambia hakuna vile mtu anaweza toka mbali. Na ni kweli hakuna vile mtu anaweza toka mbali bila kuwa na mtu wa karibu ambaye anaweza kuwa na mahali huyu mtoto alienda.
Mwenye akona mtoto wangu anirudishie, maanake ninasikia uchungu sana ndani ya roho.
Siku 5 sasa zimepita tangu Consolata aibwe. Juhudi za familia kumtafuta kila eneo hazijafua dafu. Walipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Nyali na maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.